Naam, ndugu mtazamaji wa BIN K TV, kama nilivyowaambia, mimi ni Bin Said Mwanza na hakuna mwingine ambaye anaitwa Bin Said Mwanza, na hapa niko Sioux Falls, South Dakota, na leo nimekuja kutembelea maeneo ambapo kuna ofisi ya Wabondo ambao nitaweza kwenda na kuwauliza maswali kuhusiana na gisi walianza kupata ofisi yao na ambavyo walisumbuka kupata ofisi, na hivyo nitaenda kuwaonesha jinsi gani ofisi inavyoonekana, na tutaweza kumuuliza mhusika wa ofisi ambaye tutaweza kumkuta pale ofisini. Kwa hiyo nifuateni. Ndugu yangu, hapa tumekuta ofisi imefungwa, na lakini tulivyosikia kwamba yuko ndani, kwa hiyo tutaweza tugonge ili tupate kujua kwamba kweli yuko ndani. Kwa hiyo ndugu yangu usikose kufuatilia. Kwa hiyo hapa tunagonga tujue kwamba tutafunguliwa ama aje. Ya bwana, tumefika ofisini na tumefunguliwa, lakini tumekuta kwamba wako wanaendelea na kazi. Lakini ndugu yangu mtazamaji wa BIN K TV, usikose kutufuatilia. Kwa hiyo tumeingia ndani humu tupate kujua ambaye anaendelea kabisa. Kwa hiyo tushaingia ofisini humu na hapa tumemkuta mhusika mwenyewe. Kwa hiyo hatujui jina lake, na hivi sasa hivi ataweza kutuambia anaitwa nani na majina yake yote kamilifu. Habari yako?
Hey, salama vipi?
Safi kabisa. Hii ni BIN K TV kama unavyotuona hapa, tumekuja hapa kutimba kwenye ofisi yako na utaweza kutuambia mambo mengi kuhusiana na ofisi yako. Tunataka kwanza tujue unaitwa nani, ili watu watazamaji wa BIN K TV wapate kujua na majina yako kabisa.
Majina naitwa Makio Mtambo Kabwali.
Kwa hiyo unaitwa Makio Mtambo Kabwali. Kwa hiyo jina maarufu ambao watu wanajua kabisa, wakisema tu jina fulani na watu wanapata kujua.
Ni Makio.
Eh bwana, acha mimi nikae chini kabisa ili tupate kumuuliza na apate kuonekana kabisa kwenye kamera zetu. Anaitwa Makio na ndo jina ambayo iko maarufu sana ndugu mtazamaji wa BIN K TV. Makio, tuko hapa kwenye ofisi leo na tunapenda tujue ama watazamaji wanapenda kujua ni kipi ambacho kwanza kilikutuma wewe uanze ukuwe na hiyo ofisi na kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka na wewe ukuwe na ofisi.
Mimi kama kawa tu, si unaona ni hali ya maisha. Mtu anachaji akili bwana. Mtu anapata pesa kupitia kazi ya mikono. Mtu anapata pesa kupitia kazi ya hata mguu kucheza mpira. Sasa hii ni kazi naomba akili sana. Hii ni kazi ya matax return, unaona? Ndio hiyo.
Vizuri sana, amesema kwamba kazi yake naomba utumie akili na alipata pesa kwa kufanya kazi zingine ili akafungulisha hiyo ofisi. Tunataka tujue hiyo ofisi inahusika na vitu gani? Inahusika tu na tax return ama inahusika na vitu vingi sana?
Sawa kabisa mheshimiwa. Kwanza jina lako nani sikujua?
Mi naitwa Bin Said Mwanza na TV naitwa BIN K TV.
Oh, BIN K TV. Okay, karibu. Hapa mimi nafanya kazi ya tax. Alafu tena ofisi hii ni ofisi ya UBYF, United Babondo Youth Foundation, Sioux Falls. Hapa tunatumika na Papa Ndela Lefort, Matendo Angola na mimi hapa Makio Kabwali. Maana baada ya tax kumalizika tunaendelea na business yetu ya UBYF, lakini ijapokuwa tunafanya tax, lakini business ya UBYF inafanyika tu. Mambo yote kama kawa.
Vizuri sana. Ameweza kusema kwamba tofauti na taxi kuna mambo mengine ambayo yanafanyika. Kwa hiyo umesema kwamba kunafanyika mambo mengine kama taxi inaisha. Kwa hiyo unaweza kutuambia ni mambo gani ambayo huwa unayafanya na huwa unayafanya kila siku kabla hizi pirika pirika za taxi?
Okay. Si unaona pale? Pale tunafanya travel document. Tunatafutia watu ma travel document. Ukitaka kwenda Afrika na hujawa na citizen, haya tunakutafutia travel document. Ni document inakuruhusu wewe kwenda Afrika au sehemu nyingine. Haya, tunatafutia watu green card. Kuna wakimbizi wengi wamekuja hapa, baada ya mwaka anabidi awe na green card. Alafu hivyo sisi kama UBYF vijana wa Babondo hapa tunawasaidia kutafuta green card. Haya, citizenship. Kama unataka kupata citizen, kuwa na uraia, haya sisi tunakutafutia, tunafanya nani application kwenye government, vitu kama hivyo. Haya, kama hujui kusoma, kuandika, tunaenda kwa doctor, anatoa proof ya kwamba wewe hujui kuandika na kusoma ili upate citizen kwa bure bila kulipa.
Eh bwana, unajua hiyo ni ofa kubwa sana ambayo kama hujui kusoma, kuandika, wanakuendea kwa dokta na dokta anatoa karatasi ya kusema kwamba huyu hajui kusoma na kuandika ili upate kabisa citizenship ama uraia kwa bure kabisa. Kwa hiyo bwana, mwangalie macho huyu asipate kutoroka hapo. Kwa hiyo acha kwanza tukuulize ni mwaka gani ambao ulianza kufungua hii ofisi?
Hapa kabisa hivi kwenye ofisi hii ni miaka 4 kwenye ofisi hii, lakini mbele tulikuwa tunatumikia kwenye ofisi ndani ya nyumba. Sasa hapa sasa tumerent, tuna milango miwili, tuna mlango huu na mlango mwingine tunafundisha Kiingereza. Kwa Kiingereza cha watu wakubwa. Unaona bwana, kiko hapo nyuma hapo.
Eh bana, amesema kwamba wana milango miwili na wamerenti kwenye hii sehemu, na baadaye hapo tutaweza kumwomba tuoneshe mlango mwingine ambao wanafundishia Kiingereza, ijapokuwa tukuwakuta walimu ama tukuwakuta wanafunzi wanasoma Kiingereza, lakini tutapata tu kuona mlango ambao wanafundisha Kiingereza. Na kipi yani mlivo renti ama mlivyokuwa natafuta hii ofisi, ni vigumu gani ambavyo mlivipata ama mlichukua muda gani kwa kupata hii sehemu?
Kwa kupata hii sehemu hatukuchukua muda mrefu kwa sababu tulikuta milango iko open. Yeah. Lakini changamoto ni pesa za kulipa ndio ilikuwa shida. Kulipia milango miwili alafu hatuna pesa zile, ofisi haingizi pesa. Tulikuwa tunatumia pesa zetu sisi mkononi na ni mfukoni mwetu tunalipa, unaona, 600 kwa mwezi, 600 kwa mwezi. Na maana milango miwili tulikuwa tunalipia 6,000, 7,200 kwa mwaka bila msaada wowote. Mimi na Ndela tu kutoa mfukoni.
Eh bwana, ni watu wengi huwa wanaficha pesa zao ambao wanalipia renti, lakini hapo wametuambia ambayo wanalipia milango miwili. Eh bwana, kwa hiyo ninyi ambao mnafichaga eti tunalipia hivi, kwa hiyo Mike amekuwa ni ambayo yuko wazi kabisa. Na kipi ambacho unaweza kuambia Wabondo ambao wanakuwa wanaongelea mambo mabaya kuhusiana na kazi hii?
Hapo sasa unajua nabii ana heshima kwao. Nabii ana heshima kwao, lakini hii kazi tunasaidia watu wote tu. Wabondo na kabila zingine, wa Eritrea, wanani, Wafulero, Warundi, watu wote tunawasaidia na wanakuja hapa na wanapata huduma kama kawa tu. Ndio hapo ya.
Vizuri sana. Umesema kwamba turudi nyuma, umesema kwamba hapa unasaidia watu kupata travel document na uraia. Kwa hiyo kwa mfano mi nimekuja hapa kufuatilia nataka ni travel kwenda Afrika. Kwa hiyo ni pesa gani ambayo ninaweza nikailipa ili kumalizia hizi zote hatua za kupata travel document?
Okay, sa kupata travel document ni dola 240 ndio unanunua. Alafu unalipa Fee kidogo ya ofisi, tukikufanyia unalipa fee kidogo ya ofisi, ukiwa hata na $200 unatupatia, $150 unatupatia, juu tutaprinti karatasi, kuna ink, tuna vitu vingi tu, unaona bwana. Ya msaada tu, sio kama sio kushurutisha mtu, unaona.
Bwana, tutaweza kumuuliza. Amesema kwamba sio kushurutisha mtu, lakini tunataka tujue, kwa mfano mtu amekuja, maana umesema hakuna kushurutisha, lakini amekuja kwa sina pesa, kwa hiyo hizi hatua huwa unazichukulia?
Yeah, atalipa pesa za nani? Za serikali za kununua travel document, lakini sisi hawezi kutupatia. Tunamfanyia tu kama amesema hana pesa.
Kwa hiyo kabla mlivyoanza kufungua hii ofisi, ni kipindi gani ambacho mliweza kufanya kazi kwa bure kabisa?
Wakati tumeanza anza tulifanya kwa bure. Wakati tumeanza kabisa tulifanya kwa bure, lakini hivi watu wenyewe wanajisikia kweli, hawa jamaa wanafanya kazi hawa. Wanatuona kazi zetu kisi tunafanya mitaani, wanashuhudia. Mtu akishashuhudia, bwana, huyu jamaa anafanya kazi, tumpongeze, anatupongeza.
Vizuri sana. Na acha tuongelee kuhusiana na serikali ya Marekani imetambua kwamba Wabondo wamekuwa na ofisi ama bado kabisa hawajatambua?
Wanajua kabisa tuna vitambulisho vya Marekani nzima na vya hapa South Dakota. Mpaka sasa hivi ofisi yetu ina translate kupata ili watu wapate permis de conduire, ile permit. Sisi tunaenda tuna interpret kule ku DMV na wanapata. Ni kama kawa.
Vizuri sana. Kwa hiyo ofisi imekamilika kabisa. Yaani ndo wanasema mnakuwa na license ya.
Yeah, license ipo ile pale, State of South Dakota. Ile pale.
Bwana, kamera ya BIN K TV ya wapi hii hapa?
License ile. Hiyo hapo.
Bwana, hii ndo license ambao wameruhusiwa kabisa kufanya kazi. Kwa hiyo hakuna ambacho kinaweza kuwasumbua kabisa. Kwa hiyo bwana, hapa niko ofisini na nafurahi sana kuwa ofisini humu, na tukiona mambo mengi pale, kuna picha ya askari hapo. Kwa hiyo hapa kuko vitu vyote. Kwa hiyo tunapenda tujue mambo mengi sana hapa ofisini. Watu nimekuwa nimepata taarifa kwamba watu wanalipa pesa nyingi sana ambazo hawakuwa wanategemea. Kwa hiyo hizi story huwa ukizisikia huwa unajisikiaje?
Pesa gani?
Wanakuwa wanasema kwamba tukienda pale tunachajiwa pesa nyingi sana ambazo tukienda sehemu zingine hawachaji pesa kama hizo.
Pesa kama nini?
Kwa mfano mtu amekuja kujaza taxi na ameambiwa bwana ulipe tuseme yani ulipe 200 ama 100, lakini akienda sehemu zingine analipa kama dala 40 hivi ama 50. Kwa hiyo story hizi zimekuwa zimetamba sana kwa Wabondo. Kwa hiyo wewe unaweza kuongelea.
Okay, sawa. Hapo ni sawa unasema. Unaona bwana? Business kila mtu ana bei yake. Kama mtu anaenda anasema sema huko ya kwamba jamaa ananichaji, ye mwache aende anasema. Kwa sababu mimi niko professional. Sasa akienda kwa mtu mwingine akimchaji kama 50, huyo sio professional. Ina maana anamfanyia tax na yule mtu manake anamjazia kama yule mtu anajifanyia mwenyewe. Kwenye zile pepa jina la yule mtu mwenye anamfanyia tax halitakuwepo. Sasa mimi niko professional. Inabidi karatasi nani, majina yangu, address, kila kitu kiko, najulikana na IRS. Na ndio maana nachaji 100. Kuna state zingine wanachaji 500. Akienda kwa wazungu HR block 500, 400. Unasikia? Lakini sisi ni wachipa. $100 ni ndogo sana. Na ukisikia wa $50, maana yake anatumia wewe unajifanyia tax mwenyewe.
Vizuri sana. Na kama hizi habari unapozisikia huwa zinakuasiriaje?
Maana yake si unaona, ulishaona nani toni moja ya maji ikianguka kwenye mto inaonekanaga? Maana yake mimi ni bure kwangu. Maana yake sijali kabisa. Kwa sababu yeye akisema yeye bwana nachajiwa nyingi, anaondoka anaenda, wengine wanakuja. Wako wengi, si umeona hapo nje? Maana yake mimi sikokoti mtu kwa nguvu. Ukija ukitaka unafanya, hautaki nenda na amani.
Vizuri sana. Acha tuongee kuhusiana na Watu huwa wanasema kwamba mtu akipata wateja wengi sana anakuwa anasema huyu jamaa ni mchawi ama anatumia dawa. Kwa hizo hizi fununu ama hizi habari huwa unazichukuliaje?
Hiyo ni hasa hasa sisi wa Afrika. Ukiwa na watu wengi wanasema wewe ni mchawi. Lakini kuna uchawi na Mungu. Mimi ni Mungu. Mungu ndo ananiletea wateja.
Vizuri sana. Umesema sisi hasa hasa sisi wa Afrika na watu wengi, hata wazungu wanatumia hizi, lakini wao wanasema wao wanaendaga huko chini.
Yes.
Kwa hiyo wewe unasema ni Mungu. Kwa hiyo unaweza kuhakikishia watu kabisa kusema kwamba unatumia Mungu.
Manake mimi ni Mungu. Mambo ya uchawi mimi siyajui.
Eh bwana, ambaye anafikiria kwamba Mike huwa anapata wateja kwa njia za giza, yeye anasema kwamba ofisi hii inahusika kabisa na nguvu za Mungu. Ni kama nilivyowaambia ni ofisi ya Wabondo. Kwa hiyo watu wengi huwa wanaomba kwa sababu ya ofisi hii, na yeye pia huwa anaomba kwa sababu ya ofisi hii, kwa maana ni wakati mwingi ambao alikuwa anafikiria kuhusiana na kufungua ofisi, na ofisi hii naona kwamba ni watu wawili ndio huwa wanatumika hapa, lakini leo hatujamkuta mhusika mwingine, na tuko pale na ndugu mwingine ambaye anafanya kazi na anaweza kutuambia kwamba yeye kwa nini anafanya kazi hii na wakati wahusika ni wawili. Ewa, vipi?
Niko sawa.
Tumekuona hapa huko ofisini na ulikuwa unafanya kazi na tumekukuta unafanya kazi. Kwa hiyo wewe umeajiriwa hapa ama?
Nakuwa nasaidia tu kipindi cha taxi kwa sababu kunakuwa watu wa mingi, nakuwa namsaidia kufanya taxi batu wawaiwai yani basikawie.
Okay, wewe ni mtoto ama ni yani mmejuana aje na ndugu Mike?
Ye ni baba yangu
Kwa unamsaidia kama mtoto.
yeah.
Eh bane, hapa tuko na mtoto wa Macho na ambaye anamsaidia kuhusiana na hizi pirika za taxi. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiri kwamba ameajiriwa, lakini anasaidia tu kwa maana ni anakuwa na watu wengi sana ambao tumewakuta hapa ofisini na tuliweza kuwauliza wengine hapo nje ambao wanasubiria kuja kuingia kwenye hii nyumba. Kama nilivyowaambia, tutaweza kumchukua muda wake kidogo atuoneshe nyumba ingine ambayo amesema kwamba huwa wanafundishana Kiingereza. Kwa hiyo tumepata kujua mambo mengi na wakati mwingine tutaweza kumtembelea tena ili tupate kujua mambo mengi zaidi sana. Wametuambia kwamba wanafanya travel document na license, kupata license na payment. Kwa hiyo bwana, we mfuatilie Macho. Na hivi Macho, watu wakitaka kupata, unakuwa na business card ama bwana, hizi ni business card za Macho ambapo hapa kuna wanaandika kampuni Kabwali.
Business card hizi hapa.
Kwa hiyo kuna namba yake hapa na jina lake hapa. Kwa hiyo ukitaka kupata hizi ama ukitaka kumjua, kuna maeneo mengi ambao wamebandika kuhusiana na sehemu hii. Kwa hiyo hapa unaweza kumpata zaidi, na kitu ambacho unaweza kukisema kia mwisho ili watu wapate kufuatilia zaidi sana ama wapate kujua hapa kunatumikwa kazi mbalimbali.
Ya ni kwamba napenda kuambia jamii ya kwamba mambo ya kusikia sikia sio vizuri. Mambo ya kusikia yanaharibu. Ukisikia njoo niulize, nitakupa jibu mimi. Lakini unasikia unaenda unasema sema, unapiga piga masimu nje huko, haitakusaidia kitu. Unaona bwana, unasambaza mambo ya bure tu yenye haikuhusu au haijui. Sasa njoo karibu, uliza, bwana, ni hivi ni hivi, ni kweli? Hapana, nitakujibu. Kama ni ndugu yangu Ndela atakujibu. Meza yake hapa atakujibu. Lakini sasa unaenda unaongeongea mambo marefu, haujui mwanzo, haujui mwisho. Sasa hapo ni bure. Kwa
Okay, tuongelee kitu ambacho watu wanaweza kukupata zaidi sana, maana hii tayari ishakuwa ni business na unatafuta pesa ili tumbo ipate kuwa imeshiba na familia ipate kuwa ni yenye furaha.
ulikuwa unasema?
Nataka ni uzungumzie kuhusu watu ambavyo wanaweza kukupata kabisa.
Okay, so mtu yeyote ambaye anataka kunipata mimi anipigie simu kwenye namba 786 368 1173, manake 786 368 1173. Ukienda kwenye Facebook nenda andika Makio Kabwali, utaniona kuna matangazo yangu, au email unaandika mkabwali61@gmail.com, utanipata vizuri. Na hapa kwenye tuko ni sehemu ni School of Death, ni building ya mawe hapo nje utaiona. Alafu ukifika huko ndani tupo hapa muda wote kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 ya jioni, lakini wakati wa taxi tuko tunafikisha mpaka saa 4 ya usiku.
Vizuri sana, na labda tutaki watazamaji wapate kujua ama kitu gani ambacho wapendagi wateja wako walete ofisini.
Kuleta kwenye ofisi.
Ama maneno gani ambao wapendagi?
Mimi sipendi majungu, niletee majungu, mtu fulani amesema hivi, sitaki. Hey, mtu fulani alikuwa anakusema sitaki, uende huko.
Kwa hiyo kitu ambacho nakihitaji ni kazi.
Nahitaji kazi, njoo tufanye kazi. Hapa kazi tu.
Vizuri sana.
Yeah.
Kama nilivyowaambia bwana, tulikuwa na Makio na tulikuwa tunapiga story kuhusiana na ofisi, na tutaweza kama nilivyowaambia tuoneshe mlango
Funguo, nimekosa funguo, nani Ndela ndio ambaye funguo, lakini oh, humo uko wazi.
bana, huu ndo mlango ambao wanatumia Kiingereza, na kameramena wangu aje hapa tuone. Kuna viti na viti vizuri tu na ubao.
Hapa ndio tunafundisha watu
Hapa ndo wanafundisha watu, na watu wanakaa hapa kwenye viti na meza ziko hapa na mwalimu anakaa pale.
Kiingereza. Aha. Aha.
Kwa hiyo mwalimu anakuwa ni
Ni wazungu wawili, wazungu.
bana, tulikuwa tunafikiri ni sisi wa Afrika, lakini ni wazungu.
Tunaye wazungu wawili. Ni wazungu wawili, na kila Saturday tuko na ukumbi mwingine huko chini tunafundisha watoto wa Bondo kuhusu mila na desturi za nchi yetu ya Kongo.
Bwana, hatuachi mila zetu bwana. Kwa hiyo hapa ndo mlango ambao wanafundishwa Kiingereza, ambaye ajui Kiingereza. Kwa hiyo ni Wabondo tu ama ni kabila zote?
Wabondo tunawafundisha mila na desturi za kwetu Bubembe.
Kuhusiana Kiingereza ni Wabondo tu.
No, watu wote.
Bwana, hatuna nongwa kabisa kuhusiana na lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kama unataka kujua Kiingereza unakaribishwa hapa uje kulearn lugha ya Kiingereza ili upate kujua kuzungumza na macho kwenye Kiingereza kabisa. Kwa hiyo ukikuja kwenye Kiswahili anakupiga how are you? Kwa hiyo ndugu, acha mimi nikushukuru sana na asante sana kwa muda wako.
Sawa kabisa, asante sana kwa
Bwana, mimi ni Bin Saidi Mwanza, Bin Saidi Mwanza, muhusika wa Bin K TV ama CEO wa Bin K TV.
Bin Saidi Mwanza.
Kwa hiyo usikose kunifuatilia, na kitu ambacho unatakiwa wewe mtazamaji wa Bin K TV unatakiwa tu usubscribe ili upate kupata mambo ambayo tutakuwekea kwenye Bin K TV, na usipate yani usikose kutufuatilia kabisa. Kwa hiyo tuko out now.